هذا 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 هو الإسلام. هذا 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 هو الإسلام.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa azimana wa habibana wa qurrata a'yunina wa tabiba qulubina Muhammadan abduhu wa rasuluhu الصادق الأمين إمام الأنبياء وسيد المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى صحابته الغر الميامين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى أزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعليه منا ومنكم أفضل الصلاة وأزكى التحيات والتسليم، والحمد لله رب العالمين. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وأحيانا وتمم نعمك علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. بسر أسرار اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الشجرة الأصل النورانية ولمعة قبضة الرحمانية وأفضل الخليقة الإنسانية وأشرف الصور الجسمانية معدن الأسرار الربانية وخزائن العلوم الاصطفائية صاحب القبضة الأصلية والبهجة السنية والرتبة العالية من اندرجت النبيون تحت لوائه فهم منه وإليه. وصلي وسلم عليه وعلى آله وصحبه عدد ما خلقت ورزقت وأمت إلى يوم تبعث من أفنيت، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي، فمن يؤمن بالله فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tukiendelea katika darasa yetu ya hadha huwa alislam, HUNU NDIO UISLAMU, yani darasa iliyobeba unwani hiyo, tulifikia katika kuyaeleza mambo aliyoyafanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam wakati amekita katika mji wa Madina ama ameingia katika mji wa Madina na yuko katika taratibu za kuijenga daula ama serikali ya Kiislamu, ili tupate kuelewa kwamba hunu ndio Uislamu.
Hatuwezi tukaupata kwingine kokote ila ni kumtizama Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, Uislamu aliweza kuujenga namna gani. Tulieleza baadhi ya mambo ambayo Mtume aliyafanya kati ya mambo manne, natumai ikiwa tumeeleza matatu. La kwanza ni binaul masajid, kujenga misikiti. La pili ni binaul ukhuwa, kujenga undugu kati ya muhajirina na ansar, kujenga undugu na kuondosha vita kati ya Aus na Khazraji. Hili ni la pili. La tatu ni taasisu suqil muslimin, kuweka soko la Waislamu. Haya matatu nikikumbuka tumeyazungumza katika durus zilizopita katika darsa hii ya hadha huwa alislam. Leo tukitarajia kulizungumza jambo la nne katika mambo hayo ambayo twayahitaji leo sisi katika maisha yetu, tupate kudhihirisha katika jamii tunaoishi na tuwe tumechangia katika da'wa iliyowekwa katika shingo zetu za kulingania katika Uislamu, kuwapeleka watu kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kila aliyebeba la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah ana jukumu amelibeba katika shingo yake. Kila aliyebeba la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah ana jukumu ambalo amelibeba katika shingo yake, na jukumu kubwa ni kuweza kuufikisha ujumbe wa la ilaha illa Allah kulingana na vile inavyotaka la ilaha illa Allah, si kulingana na mawazo ya aliyebeba la ilaha illa Allah. Si kama lugha yaeleweka hiyo. Yani kila aliyebeba la ilaha illa Allah atakiwa aifikishe la ilaha illa Allah na da'wa yake kulingana na inavyotakiwa na la ilaha illa Allah, sio kulingana na mawazo na fikra ya yule aliibeba la ilaha illa Allah. Na leo ingelikuwa dini ienda na fikra na mawazo, basi kungelichefuka mengi na kungeliharibika mengi. Pana mambo ambayo haendi na fikra na mawazo, na Uislamu umeweka kutuonyesha kwamba hii dini huenda kulingana na vile dini inavyoamrisha. Al-Imamu Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha wa radhiallahu anhu wa ardhah aeleza, law kana ad-dinu birra'yi, law ingelikuwa hii dini ienda na mawazo, basi lakana mashu asfala al-khuffi aula min a'lahu, au kama qala. Yani ingelikuwa hii dini ienda na mawazo ya mtu, basi ingelikuwa kupaka chini ya khuf yalekea zaidi kuliko kupaka juu ya khuf. Pana viatu vaitwa khuf, ukivivaa ukiwa na tohara kamili kama wanavyoeleza fuqaha, waruhusika wewe badali ya kuosha miguu upake juu ya ile hofu. Yani ikifika wakati wa kutawadha, utawadha, uoshe uso, mikono, pake kichwa chako. Wakati wa kuosha miguu, madamu uve kitu kinaitwa hofu, kina sharti zake na mipangilio yake imeelezwa, basi waruhusika wakati ule wewe usioshe miguu, ufanyaje? Upake juu ya hofu. Sasa panapokanyaga ni juu ama ni chini? Panapokanyaga bila shaka ni chini. Maana ya panapokanyaga kwa kuwa ni chini, ina maana panapobeba uchafu ni chini ama ni juu. Lakini sasa kwa kuwa ni sharia, sharia ilituambia mupake juu ya hofu. Kwa hivyo dini haiendi na mawazo. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alipoingia katika mji wa Madina, Na kwa kuwa watu wa Maka waliikataa risala yake, na kwa kuwa watu wa Madina waliikubali risala yake, yani walikubali kumpokea na kumwamini na kumuhami kwa yale wanaoyahami nafsi zao na mali yao na kila kitu chao. Mtume alayhi salatu wasalam kama Muhammadun Rasulullah, sio kama Muhammadun rajulun abqari ama kama Muhammadun rajulun siyasi, la, kama Muhammadun Rasulullah. Mtume alayhi salatu wasalam kama mtume, si masala kama mwanasiasa ama kama mtu hodari wa fikra ama kama mtu msomi, kama Muhammadun Rasulullah aliyaweka mambo ambayo kupitia katika mambo hayo aliweza kuyasawazisha mambo mengi ambayo walifaidika katika mambo hayo wengi, Waislamu na wasokuwa Waislamu. Jambo la kwanza ambalo aliliona lalekea na lahitajika lifanywe ama lifanyike ni sehemu ambayo watu watakusanyika mara tano kwa siku, kupatikane kutolewa zile irshadati, miongozo tofauti tofauti itakaowapatia muongozo watu kama hao ili waweze kuishi na wajua wao walekea wapi, wana mwelekeo gani, nao ni binaul masajid. Hili tulilizungumza walillahi alhamd, kwa vile tulivyowafikiwa na Mola. Akatizama akaona ni vema na ni muhimu, bal lafaa lipatiwe kipawa mbele la hawa watu lazima wawe kitu kimoja. Akawashikanisha watu wa Makka na watu wa Madina, akawafanya ndugu moja. Tulieleza mpaka walioingia ambao walikuwa ni wageni kina Sayyidina Abdurrahman bin Auf, wakawa wataondoka duniani na hali ya kuwa wana tarika ya mali mengi ambayo kuyapata asili ya mali kama yale ni katika mji wa Madina. Katika jambo la tatu ambalo aliliweka Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, nao ni kuasisi soko la Waislamu. Yani aona iko sehemu watu wakusanyika, mosi, ameona watu wamekuwa kitu kimoja. Sasa tunapokusanyika na tukawa tuko kitu kimoja, kisha nguvu zetu zote hizi na mawazo yetu yote yale ambayo yametukusanya katika sehemu ya kutukusanya, mawazo yetu na umoja wetu, tupeleke mifuko yetu kwa watu wengine, asema la, haiwezekani. Tufanyaje? Weka soko la Waislamu. Akaasisi soko la Waislamu na akaeleza faida ambazo zapatikana kwa mtu ambaye atajitolea kufanya kazi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alizungumza akisema, man amsa wa huwa kallun fi talabi alhalali amsa maghfuran lahu, yani atakayeingiliwa na jioni na hali ya kuwa amechoka taabani kwa ajili ya kutafuta riziki yake ya halali, basi huyo aingiliwa na jioni na hali ya kuwa madhambi yake yote amesamehewa. Sasa kijana wa Kiislamu anapoyasikia hayo, Mtume amesema hivyo, basi wacha nikafanya kazi. Yaani nikifanya kazi mimi najitafutia tumbo langu, ikiwa nimeingiliwa na jioni na nimechoka, madhambi yangu nafutiwa. Naam, madhambi yako yafutiwa madamu wewe umetoka umekwenda kutafuta riziki ya halali, kujikinga usiingie katika haramu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam baada ya kuyaona haya matatu yameleta mwangaza katika jamii, alijua wazi kwa kuwa ardhi hii tunaoishi katika hunu ulimwengu, Mola Subhanahu wa Ta'ala amejipatia majina 99, mmojawapo ni Ar-Rahman.
Na maana ya Ar-Rahman ni mwenye kuwarehemu wema na waovu hapa ulimwenguni. Yani alitizama kwamba hili jua linapochomoza na anayelichomoza jua ni Mola Subhanahu wa Ta'ala, alijua wazi kwamba hamchomozei hili jua ambaye ameniamini mimi Muhammadun Rasulullah, bal jua hili analolichomoza kwetu sisi la wachomokezea hata Mayahudi tunaoishi nao hapa Madina. Akatizama mvua inayoteremka anaonyesha Mola Subhanahu wa Ta'ala, haileti mvua kama ile ikawa ni faida na ni furaha na mazao kwa wale ambao tujumuika katika misikiti tukiswali tu, bal alijua wazi kwamba hii mvua akiileta huileta kwa watu wote, kwa Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Hakadha alipoyaelewa hayo na akataka kuelesha na kuelewesha na watu wote ili walielewe hilo walifahamu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam aliweka jambo la nne, nalo ni jambo ambalo lilijulikana katika tarehe ya Uislamu kwa jina la Wathiqatul Madina, kwa jina la Dusturul Madina, kwa jina la Sahifatul Madina, kwa jina la Al-Ahdun Nabawi. Yani majina tofauti tofauti ambayo yote yalenga sehemu moja. Mtume alayhi salatu wasalam kuweka Wathiqatul Madina alikuwa ataka amakinike kuweza kuvunja nguvu za adui ambayo yuko nje ya Madina asiweze kuendelea katika vitimbi vyake, kama vile alivyotumia chombo hiko kama msingi wa nne katika kuijenga serikali ya Kiislamu kwa wale wanaoishi ndani ya Madina, wasije wakajiona kwamba wao ni watu kando, hawahusiki na ule mji. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alipoingia katika mji wa Madina aliwapata watu wa Madina wako sampuli tofauti tofauti. Pana watu ambao misimamo yao ni kufuata yale ambayo alikuja nao Nabii Allah Isa alayhi salam, aliwapata Manasara, kama vile alivyowapata ndani ya mji wa Madina waliokuwa na misimamo ya Nabii Allah Musa alayhi salam, Mayahudi. Ndani ya mji wa Madina kulikuwa na makabila tofauti tofauti. Kulikuwa na kabila la Aus, kulikuwa na kabila la Khazraj. Kabila la Aus na Khazraj ndio watu wa asili katika mji wa Madina. Ndani ya mji wa Madina kulikuwa na Mayahudi wa matumbo tofauti tofauti ambao asili yao ni matumbo matatu: Banu Quraidha na Banu Qainuqa na Banu Nadhir. Ndani ya mji wa Madina aliwapata watu kama hawa wote walioko wako na mambo tofauti tofauti. Mojawapo ni vita vilivyokuwa vikiendelea kati ya Ausi na Khazraji. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaigusele. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwazungumzia hilo ndani ya Qur'ani akiwaambia, wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum faasbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nari faanqadhakum minha. Yani Mola Subhanahu wa Ta'ala awakumbusha neema ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, yani awakumbusha neema yake wale Ausi na Khazraji akiwaambia, wadhkuru ni'matallahi alaykum, kumbukeni neema ya Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi. Idh kuntum a'daan, Wakati mlipokuwa nyinyi ni maadui. Faallafa baina qulubikum, akazowezesha akafungamanisha kati ya nyoyo zenu. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, mukawa kwa neema yake Mola Subhanahu wa Ta'ala mukawa ni ndugu nyinyi kitu kimoja. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nar, mulikuwa muko katika ukingo wa moto. Fa anqadhakum minha, akawaokoa katika hono ukingo wa moto. Yani Aus na Khazraji walikuwa na vita, na asili ya vita waliokuwa navyo ni wakati Yahudi alipotia guu lake ndani ya mji wa Madina. Yani Mayahudi walikuwa hawaishi katika mji wa Madina, walikuwa hawaishi Yathriba. Madina ilikuwa ikiitwa Yathriba wakati hono. Walikuwa wakiishi sehemu za Filastini. Yalipofanyika ya kufanyika kule kwa tarehe ndefu, ikabidi watoke washukie katika mji wa Madina. Walipofika katika mji wa Madina, wakaona sisi kuweza kutawala sehemu hii ni mpaka tutie vita kati ya makabila haya mawili, wapigane, tutaweza kupita kati yao. Wakatia vita kati ya Ausi na Khazraji, ikawa Ausi na Khazraji pamba na moto, wao wengine wakashika kuwasaidia Aus na baadhi yao kuwasaidia Khazraji. Kwa kuwa kumepatikana matangamano kama hayo, Mayahudi wale walioingia Banu Qainuqa na Banu Nadhir na Bani Quraidha wametangamana katika makabila ya Ausi na Khazraji, kulizalika makabila mengine ya Kiyahudi kando na yale ya asili matatu yaliyoingia. Kulikuwa na Yahudi Banu Auf, kulikuwa na Yahudi Bani Najjar, kwa sababu wao wametangamana na wasokuwa wao wakazaana. Sasa Bwana Mtume Muhammad sallallahu wasallama alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, kwa kuwa ameweka misikiti ambayo itawakusanya Waislamu kama chombo cha kwanza, kwa kuwa ameweka al-ukhuwa, undugu kati ya Muhajirina na Ansar, na kuondosha vita kati ya Ausi na Khazraji, wakawa kitu kimoja, fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Kwa kuwa ameweka soko la Waislamu katika mji wa Madina, ikawa umoja uko, sehemu ya kukusanyika pako, uchumi uko katika mikono yao, lakini pana na watu ambao waishi watakiwa watungwe haki zao, kutungwe ibada zao, kutungwe nyumba zao za ibada. Tufanye lipi? Mtume alayhi salatu wasalam akaweka kitu kinachoitwa Wathiqatul Madina. Wathiqatul Madina ni kama kusema kuweka katiba. Mtume alayhi salatu wasalam akaweka katiba katika mji wa Madina, katiba ambayo itakuwa ya muhusu kila mkazi wa mji wa Madina, na hii waiita katika ilmu al-ijtimai alwahdatul ijtimai. Katika ilmu al-ijtimai waiita umoja wa kijamii. Unajua katika maisha tunaoishi pana mambo ambayo hutokea, anayedhurika katika hayo si mweupe tu, hata mweusi pia hudhurika. Kulipoingia janga la masala ya HIV, fikra za mwanzo zilikuwa ziko ni kwamba maradhi haya ya watu gani? Naam, watu ambao hawako katika Uislamu. Ikaja ikaonekana kumbe hata Muislamu pia aweza kupatikana na maradhi haya. Ikaja fikra kwamba maradhi haya ni wale ambao kwamba hawaingii msikitini kuswali. Ikaendelea ikajulikana maradhi haya ya wale watu ambao kwamba hawana uwezo, ambao kwamba huenda kuingia katika, lakini mtu ikiwa, ikaendelea ikasema maradhi haya ya watu wa rangi fulani. Walakin kwa kuwa ni suala likiingia la tambaa katika jamii, Haikubakia katika mawazo yale yale yaliyokuweko, bal ilifikia kwamba leo suala hili laweza kumfikia mtu yoyote. Lilipoingia suala la mukhaddirati, yani suala la ulevi wa drugs hizi, ni suala ambalo wanaodhurika katika hilo si mabarobaro tu wa kiume, kumbe hata wanawake pia waweza kudhurika na suala hilo. Kwa hivyo pana masala ambayo haihusiani na masala ya kabila fulani, wala haihusiani na masala ya rangi fulani, wala haihusiani na masala ya dini fulani. Kuna masala ambayo yakijitokeza, yale masala kama yale yahusu jamii pale inapoishi. Jamii ikitoka kitu kimoja na ikaona kwamba hii ni hatari ya tuhusu sisi, wale wakaona ni ya watu fulani, basi yule akidhurika na wewe pia uko matatani. Tutoe mifano. Wakati ikiwa tusikia vijana wa mtaa fulani wapigana na vijana wa mtaa fulani, tasema wale wanapigana ni wale vijana wanabeba vipanga. Tayib, kwa hivyo wewe mimi hainihusu. Tayib, wakati wale wanapotoka kupigana vipanga kama vile, wale majirani ambao ni majirani zao huwa wana amani kiasi gani wakati ikiwa wataka kutoka kwenda kuswali alfajiri tu, ama wakati ikiwa wametoka ishai waenda zao majumbani kwao, amani yao huwa iko namna gani? Iko matatizo. Kwani wao wameshiriki katika vile vita? La, hawakushiriki katika vile vita. Sasa kwa nini wakose amani? Kwa sababu wale vijana unajua hatari sana. Wao kuona ikiwa hawakutambua, waweza kutambua kwamba ni katika mtaa ule, pia wakakutia katika kwa hivyo limeruka ukuta, sio? Limekwenda kwa yule ambaye halimuhusu, likaenda kwa mtu mwingine. Kwa hivyo katika jamii pana masala hutokea na ikawa ni lazima jamii watupilie mbali masala ya rangi, watupilie mbali masala ya dini, watupilie mbali masala ya kwamba huyu ni wetu, huyu si wetu. Vita vikisimama, ambaye haishi katika amani si yule anayepigana tu, hata yule ambaye hahusiki na vita kama vile. Leo tuishi katika mifano hai, yani tuishi katika mifano iliyo hai ambayo yatuhusu. Leo wanaopambana ni watu hawa wawili, lakini yule anayeuza bisi, sio kama tunajua bisi, sio mwazitaje bisi kizungu, ha? Popcorns. Yule ambaye auza zile akwambia, bwana, mimi siwezi kuuza kwa sababu mwenye mali kama yale amesema yeye hatoleta mpaka suala hili limalizike. Sasa hiki kitu kidogo la husiana wapi? Wale sio katika majukwaa yao, sema kwa sababu haiwezekana. Kwa hivyo pana masala ambayo yakitokea hutambaa katika jamii kama ile, ishara ya kuwa hii ardhi haikuwekwa kwa ajili ya watu fulani. Sio kama tuelewana. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alipolijua hilo na kwa kujua kwamba pana watu ambao waishi ndani ya Madina ambao ile adawa ambayo imeingia kwa Makureishi kutaka kumfanyia uadui yeye Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, waweza wakaja watu kama wale kwa kutaka kumdhuru yeye Mtume, wakadhurika na wengine ambao hawahusiki katika suala kama lile. Hili la kwanza. Pili, kuna watu ambao twaishi nao hapa waweza wakadhuriwa na watu ambao ni katika sisi kwa kuelewa kwamba hawa hawajaamini kwamba hili ni la haki, kwa hivyo ni lazima tuwagandamize. Sasa Mtume alayhi salatu wasalam alipokuwa ataka kubalance katika hayo yote, aliweka chombo kinachoitwa Wathiqatul Madina. Wathiqatul Madina Kwa jina la katiba ya mji wa Madina, wale mustashriqun wa komunisti waliisoma wakaichambua, wakasema wallahi hizi ni kanuni za kidola za kiulimwengu, kwa mara ya kwanza kupatikana alioziweka ni Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalam. Mosi. Nukta ya pili katika comment zao walisema kanuni hii aliyoiweka Muhammad ibn Abdullah, wao wakizungumza hawazungumzi Muhammadur Rasulullah, wazungumza Muhammad ibn Abdullah, wala hakuna sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Pengine watampatia sifa kwamba Muhammadun rajulun siyasi, yani Muhammad mtu wa kisiasa, politician, sio? Yani ama watamzungumza Muhammadun rajulun abqari, Muhammad mtu ambaye ni hodari kifikra. Asema komenti yao wa pili, asema kwa uhodari wa mtu huyu aliweza kuviweka vifungu vya katiba kama hini katika vifungu 57. 57. 25 katika articles, sio vifungu, yani articles 25 katika katiba hiyo ya wahusu Waislamu, yani waishi namna gani, ibada zao wafanye vipi, watakiwa wafanye kadha wa kadha wa kadha. Asema vifungu yani 50, 57 minus 25 is equal, naam, 32. Kwa hivyo vifungu yani articles 32 zikawa za wahusu wasokuwa Waislamu wanaoishi ndani ya mji wa Madina. Yani zaidi ya nusu ya vifungu vya katiba, zaidi ya nusu ya articles ya wathiqatul Madina, ya Constitution of Madina ilikuwa ikiwahusu wasokuwa nani? Waislamu. Mtume alayhi salatu wasalam kwa uhodari wake kama Muhammadur Rasulullah aliiweka katiba hini na wathika kama huno ambao umebeba mengi ndani yake, yatakiwa wasomi ama vijana wa Kiislamu ama Waislamu kwa jumla murudi katika vitabu vya sira, muweze kufungua mfano wa Zadul Maad, muweze kufungua mfano wa tarikhi ya Ibn Kathir, muweze kufungua mfano wa Ar-Rahiqul Makhtum, muweze kufungua mfano wa Asiratun Nabawiyya cha al-Imam Ibn Hisham na vitabu tofauti tofauti vya sira. Mutizame hii katiba hii wathika aliyoandika Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Wallahi hatokuja yoyote na hamasa zake akakudanganya wewe kama Muislamu utakapoyaona yale yaliyomo ndani ya yale aliyoandika Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Mmoja katika vifungu viliwekwa vatupatia kwamba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam aliweka kitu kinachoitwa al-adala, yani uadilifu. Uadilifu katika kifungu ama article inayozungumza wan-nasru lilmadhlumi, Mtume alayhi salatu wasalam aliandika article hiyo, yani an-nasru lilmadhlumi, nusra na haki ni ya yule aliyedhulumiwa. Ya Rasulullah, hii wathiqa wewe waiweka kwa Waislamu tu? La, yani hii wathiqa naiweka ni kwa watu wa Madina. Tayib, ndani ya Madina pana watu gani? Ndani ya Madina pana muhajirin waliohama kutoka Maka, ndani ya Madina pana ansar.
Hao Ansar pana Aus na Khazraji ambao kama ni Waislamu. Ndani ya Madina pana Mayahudi ambao hawajakubaliana na Uislamu. Ndani ya Madina pana Manasara ambao hawajakubaliana na Uislamu. Tayib, sasa article hii ni ya wahusu watu gani? Yasema ya wahusu watu wa Madina. Walhaqu ama wanasru lilmadhlum, nusra ni ya yule aliyedhulumiwa. Tayib, kulipatikana mifano gani ambayo ilionyesha article hii ni iliweza kufanya kazi? Yani kulikuwa na tukio gani ambalo kwamba liliweza kutokea ama matukio mangapi ambayo yaliweza kutokea article hii ikaonyesha kwa kuwa imeweza kufanya kazi? Naam, ukirudi katika matukio kadha wa kadha yaliyotokea ndani ya Madina, ilikuwa haki ni ya Yahudi, Muislamu ndiye amefanya makosa katika swala kama lile, na akatukuliwa kisasi akapatiwa Yahudi haki yake kwa sababu ya kufuata article hii, wanasru lilmadhlum. Ndani ya wathiqa hini Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kwa wale wachambuzi, aliweka kitu kinachoitwa hurriyatul i'tiqad. Hurriyatul i'tiqad, yani uhuru wa kuabudu. Siko katika katiba ya Kenya, ni katika baadhi ya articles zinazungumza kwamba pana uhuru wa Mtume alayhi salatu wasalam aliweka hurriyatul i'tiqad katika article ambayo alizungumza kwamba lilmuslimina dinuhum walilyahudi dinuhum, yani Waislamu watakuwa na dini yao na Mayahudi wana dini yao. Article ambayo yenda sambamba qadaman biqadamin na aya ambayo tumeisoma mwanzo wa darasa iliyoko katika Suratul Baqara, Mola Subhanahu wa Ta'ala alipozungumza akisema la ikraha fi din qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy, la ikraha fi din qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy faman yakfur bit-taghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil-urwati al-wuthqa la infisama laha wallahu sami'un alim. Afa anta tukrihu an-nasa hatta yakunu mu'minin. Katika aya inayozungumza walau shaa rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jami'a afa anta tukrihu an-nasa hatta yakunu mu'minin. Article hii iliweka wazi kwamba hawafai hawa kuingiliwa katika nyumba zao za ibada, wala hawafai kuingiliwa katika ibada zao. Lakum dinukum waliya din. Lakini haya Mtume aliyazungumza alikuwa ana udhaifu? La hasha wakal. Serikali ni yake, yeye ndiye raisi anayetegemewa. Katika article ambayo kwamba iliwekwa kwamba kukitokea lolote hakimu atakuwa ni Muhammadun Rasulullah. Sasa mbona wapatie nafasi kama hiyo? Naam, ndio utume nilivyotumwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yule ambaye aingie katika haki huingia kwa khiari, haingii kwa kulazimishwa. Yani mtu itakapokuwa akisema Allahu Akbar, samia Allahu liman hamida, assalamu alaikum wa rahmatullah, mtu atakapokwenda labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Mtu atakapokuwa ameshika tasbihi, ashhadu an la ilaha illa Allah, astaghfirullah, nasaluka aljannata wa na'udhu bika, yuko katika ibada gani? Ibada ya saumu, sio? Atakapokuwa yafanya hayo, ayafanye kwa khiari yake, yani asifanye kwa kuwa wewe umeonekana katika juu ya mimbari yako umeshika upanga, kwa kuwa sasa hivi tukitoka baada ya swala, hao walioko nje tutakayemuona ambaye hajakubaliana lazima tumkate kichwa. Na yule naye kwa kuwa amesikia spika za vuma hizi, Na yeye mulipotoka akawa atakubali, mimi bwana niko tayari kuingia katika Uislamu, la ilaha illallah Muhammadun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwambie, mimi sina haja na Uislamu wako, kwa sababu wewe hukuingia kwa kukinai na roho yako. Yani ingia na hali ya kuwa umekinai, kwa kuwa hii ndiyo haki. Umeona kwamba hii ni siyo haki, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akwambia la ikraha fi din. Tayib, hapa husimama suala, si mtume ndiye aliyetuambia umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu alla ama hatta yaqulu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah wa anni rasulullah fa idha qalu dhalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum. Sio yani mimi nimeamrishwa an uqatila an-nasa, kwa yule ambaye ataka kufisidi akili za watu, kwa yule ambaye ataka kutia illa katika Uislamu, kwa yule ambaye ni kibaraka cha adui aliyoko nyuma yake, aliyoitumia kanzu yake kutaka kuonyesha kwamba Uislamu ni dini ya vita, humwambia yule kasimame ufasiri kwamba mtume ndiye aliyesema umirtu, nimeamrishwa an uqatila nnasa, ni uwe watu. Sio kama eleka, umirtu an uqatila nnasa, humwambia fasiri kwamba mtume ndiye aliyesema nimeamrishwa ni uwe watu, ambapo sio tafsiri yake. Pana tofauti na kusema umirtu an aqtula nnasa na umirtu an uqatila nnasa. Mtume alayhi salatu wasalam wala hutopata hadithi hata moja inayozungumza kwamba umirtu an aqtula nnasa, nimeamrishwa ni uwe watu. Utapata ni hadithi yazungumza umirtu an uqatila nnasa. Tayib, umirtu an uqatila nnasa yafasiriwa vipi? Kuna ala ambazo ukizisoma za kusaidia kujua hiki hufasiriwa vipi. Moja katika ala hizo za lugha ni somo la ilmu ya sarfa. Ukirudi kwa wana sarfa, sio kwa wana nahau na balagha, shika sarfa peke yake. Sarfa yakwambia an uqatila nnasa ni temko ama ni fiili ambayo imetokana na wizani wa qatala. Qatala yuqatilu muqatalatan wa qitalan wa qitalan. Qatala ni katika af'alul musharaka. Af'alul musharaka fiili, yani kitendo cha ushirikiano. Sharaka Muhammadun Aliyan, Muhammad ameshirikiana na Ali, sio? Ama Muhammad amemshirikisha Ali? Muhammad ameshirikiana na Ali. Kwa hivyo mimi nimeamrishwa kupambana na watu. Tayib. Ala, kumbe fasira hivyo, naam, fasira hivyo. Hapa fasiri hii itatupatia natija. Natija yenyewe ni anayepambana huwa apambana na mtu aliyereresha mikono. Tayib. Anayepambana huwa amepambana na mtu ambaye na yeye ameinua mikono yake. Sasa ni moja kati ya mawili, aidha uliyeanza ni wewe ushari, ama aliyeanza ni yeye. Yani yeye alisimama akakutusi na wewe ukasimama ukamjibu. Kwa hivyo nyinyi mumejibizana katika kutukanana. Yeye alishika silaha kutaka kukupiga na wewe ukachukua silaha yako ukajitetea. Taib. Sasa mshari ni nani? Qur'ani yatupatia jibu ikituambia udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu. Udhina, wamepatiwa ruhusa. Udhina lilladhina, kupatiwa wale ambao yuqataluna. Udhina lilladhina yuqataluna, sio biannahum dhulimu, kwa sababu wao wamedhulumiwa. Wa inna Allaha ala nasrihim laqadir, wamepatiwa ruhusa kufanyaje ya Rabbi, na wao wasimame wajitetee. Kwa hivyo mtume na yeye ndio akayazungumza haya akisema umirtu an uqatila an-nas, walakin hasha, kwa kuwa mtume amezungumza kwamba mimi nimeamrishwa nikate watu shingo zao, kwa sababu yeye mwenyewe ndiye aliyeweka wathiqatul Madina, akisema katika baadhi ya articles za katiba kama hiyo kwamba inna lilmuslimina lahum dinuhum wa lilyahudi dinuhum, Yani Waislamu watabakia na misimamo ya dini yao na Mayahudi wabakia na misimamo ya dini yao mpaka pale watakapoona kwamba hii ndio haki na watakapoamini kwamba mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ya Rasulullah, kwa hivyo wasiingiliwe katika ibada zao. Kwa hivyo wafanye sherehe zao, wafanye sherehe zao ndani ya serikali ya Kiislamu, ndani ya serikali ya Kiislamu. Na wewe ndio rais unayetegemewa. Naam, na mimi ndio rais ninayetegemewa. Hakadha ya Rasulullah, naam hakadha. Namna hii ndio ndivyo hivyo. Utayapata mafundisho hayo wakati Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ameondoka duniani, wakati Sayyidina Abubakar ni Siddiq amemaliza khilafa yake kwa kufariki, wakati Sayyidina Umar ibn al-Khattab ndiye ameshika hatamu za uongozi, ndiye khalifa alayhim ridwanullah. Sayyidina Umar katika kutekeleza ule umuhimu ama ile kazi iliyoachwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam na kazi iliyoachwa na Sayyidina Abubakar ni Siddiq, mojawapo ilikuwa ni kuikomboa Baitul Maqdis, yani kuiregesha Baitul Maqdis katika mikono ya Uislamu, ya Waislamu, kwa sababu ile si milka, yani si chombo cha Mayahudi wala cha Manasara, ile ni katika mumtalakat islamia. Sayyidina Umar akapanga majeshi yaliokuwa yakiongozwa na makamanda watatu wa Kiislamu mahodari, kiasi cha kuwa iliweza kuringizwa na kuweza kudhibitiwa na majeshi kama yale, ikawa Mayahudi walioko pale sasa ni wasalimishe tu zile funguo. Jeshi ambalo lilikuwa likiongozwa na Shurahbil ibn Hasan na Sayyidina Saad ibn Abi Waqas na Sayyidina Khalid ibn al-Walid, wanakamanda wa jeshi waliowekwa na Sayyidina al-Faruq Umar ibn al-Khattab. Wale Mayahudi majeshi sampuli nne, la nne likiongozwa na Sayyidina Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah. Mayahudi walipokuwa waona sasa hakuna budi hapa sisi ni kusalimisha funguo, wakawaambia wale wanajeshi ya kuwa sisi tuko tayari kutoa funguo, lakini tuleteeni hoyo amir wenu. Hatuwezi kutoa funguo tumpatie kamanda mmoja, nyinyi mko makamanda wanne hapa. Tasikizana na sema la, sisi hatuna wasiwasi, tuko tayari, tutawasubiri, tuleteeni kiongozi wenu tumpatie, tumsalimishie funguo hizi. Kapelekewa Sayyidina Umar salamu za kwamba alhamdulillah tumeshinda, na ndo utukue funguo za Baitul Maqdis. Sayyidina Umar akatoka ma'a ghulamin lahu, pamoja na mtumishi wake. Kipando ni hiki kimoja. Safari ni ndefu kutoka Madina mpaka Filistini, katika Baitul Maqdis. Tutapanda vipi? Sema tutawekeana zamo, yani tutawekeana wakati. Kwanza nitapanda mimi, wewe utanishikia hatamu. Ikifika masafa fulani nitashuka mimi, utapanda wewe, nitakushikia. Ona ala adl islami, yani uadilifu wa Kiislamu. Sio ni drive mimi mwanzo wa safari mpaka mwisho. Saidina Umar ikafika sasa kule kukurubia Baitul Maqdis, ikawa ni zamu zake yeye Saidina Umar kushuka mfanyikazi apande, huku red carpet imetandikwa, Amirul Mu'minin aingie afike kule walipo Mayahudi wachukue nini? Ardhi mvua imenyesha, matope matope. Aonekana mtu enda hivi enda hivi na kamba ile, tazama kwa mbali vizuri, aonekana ni mtumishi ndio yule juu ya kipando. Huyo anayumba yumba kuhepa hepa matope ni Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu wa arda. Sayyidina Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah Akatoka mbio akamjia Sayyidina Umar, akamwambia irkab anta ya amira almu'minin, hadha waqtu izzin, panda wewe ya amira almu'minin, hunu ni wakati wa ushindi. Sayyidina Umar akamzungukia Sayyidina Abi Ubaida akimwambia kwamba sisi tumekeana zamu na huyu kijana, wakati atapanda yeye, wakati atapanda mimi, na imefika hapa ni wakati wa kupanda yeye, mimi ndio kushika hatamu. Lakini sasa panda wewe, atakuelewa, kwa sababu hadha waktu izin, wale watu kule mibonyenye ya Kiyahudi ya kungoja wewe. Sasa vipi onekane wewe waingia na huku umeshika hatamu kumshikilia, yani wewe rais mzima umeshikilia. Hadha waktu izin. Sayyidina Umar akamwambia maneno ambayo yafaa yasajiliwe kwa wino wa dhahabu, maneno mafupi, akimwambia la hakadha tunalu al-izz ya Aba Ubaida, yani izz, ushindi haupatikani namna hii ya Aba Ubaida. Izzi haupatikani, yani ushindi haupatikani namna hii. Kama nahnu qaumun a'azzana Allahu bilislam famahama ibtaghaina al-izzata min ghairihi adhallana Allah. Sisi ni watu ambao Mwenyezi Mungu ametupatia izz, ametupatia ushindi kwa sababu ya Uislamu. Wakati wowote tutakapotaka ushindi kupitia mambo mengine, matamanio ya nafsi zetu, mandhari ya watu, Mwenyezi Mungu atatudhalilisha. Atatuambia mmewacha manhaj ya Uislamu, nyinyi mmeshika manhaj ya mawazo yenu na matamanio yenu. Tayib, katika manhaji ya Kiislamu ambao Mwenyezi Mungu ametupatia izi nao ni yapi ya Umar? Ni al-adlu. Tayib, al-adlu hapa katika kushika kamba kuna nini? Hapa tumeahidiana mimi na huyu kwamba wakati atapanda yeye, wakati atapanda mimi. Sasa imefika wakati ni wakati wa kupanda yeye, lazima uadilifu ufanyike. Hata kama utaonekana kule na watu wewe mdhalilifu, naam, hata watu wakiona mdhalilifu, madamu ni manhaji ya Uislamu, nahnu qaumun a'azzana Allahu bilislam, sisi ni watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia izzi kwa Uislamu. Famahama btaghaina al'izzata min ghairihi adhallana Allah, tutakapotaka izz na ushindi na utukufu kupitia njia nyingine, Mwenyezi Mungu atatudhalilisha. Hapa sipo tunapopataka. Tunapopataka ni hii article aliyoiweka Bwana Mtume Muhammad katika Wathiqatul Madina. Iko wapi hapa katika haya aliyofanya Saidina Umar? Saidina Abi Ubaida alikimbia akarudi zake kule waliko Mayahudi kumsubiri nani? Saidina Umar. Alipokuwa yarudi kule akawasikia Mayahudi wakisema huwa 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 huwa. Saidina Abi Ubaida akawauliza huwa man? Aliwasikia wakisema ndiye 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 ndiye. Akawauliza ndiye nani? Ni yeye, ni yeye nani? Akawaambia man yakbidhu almafatih, yule ambaye atakabidhi funguo za Baitul Maqdis. Tayib, kaifa araftumuhu, mmemjua vipi kwamba ndiye atakaye kabidhi funguo za Baitul Maqdis? Ambia qara'nahu fi Taurat, tumemsoma katika Taurat. Hayo mmemsoma vipi? Tumemsoma thawbun muraqqa, qamatun tawila wa thawbun muraqqa. Yani itafika wakati hii Baitul Maqdis itakuja kukombolewa na atakayekabidhi funguo za Baitul Maqdis ni mtu mwenye kimo kirefu na nguo iliyotiwa viraka. Qamatun tawila wa thawbun muraqqa. Na ndivyo alivyokuwa Saidina Umar. Saidina Umar alikuwa kimo kirefu, kanzu yake ilikuwa na viraka viraka. Hawalimpata vipi? Qur'ani yatuambia Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujada yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud Dhalika mathaluhum fi at-taurati wa mathaluhum fi al-injil kazar'in akhraja shat'ahu fa'azarahu fastaghladha fastawa ala suqihi yu'jibu az-zurra'a liyaghidha bihimul kuffar. Sipo tunapopataka hapa. Sasa ndiye amekuja mkampatie funguo. Kabla ya kupata funguo akaingia katika sehemu ya kufanyana mufawadha, yani kuandikishana ule mkataba. Ule mkataba wenyewe ukiusoma utaupata uenda sambamba vifungu vyake na Wathiqatul Madina. Rudi katika mkataba alioandika Sayyidina Umar na Yahudi Al-Quds, wale Mayahudi waliokuwa wako katika Baitul Maqdis. Ule mkataba ulikuwa na vifungu gani? Lakini pia sipo tunapopataka. Wapi tunapopataka? Kumefika wakati wa sala. Sayyidina Umar ataka kuswali, akainuka akatoka nje ya ile sehemu ambao wafanyana mufawadha. Sehemu yenyewe ilikuwa ndani ya kanisa, ndani ya lile jumba la ibada la Mayahudi. Alipokuwa ametoka Sayyidina Umar, waenda wapi? Sema wakati wa sala umefika, nenda kuswali. Utatoa jibu gani? Utasema kwamba Sayyidina Umar hapa atuonyesha kwamba haifai kuswali ndani ya kanisa, ndio sio? Maanake uko hapa wewe uzungumza na watu, wakati wa sala umefika, utoke uende nje ukaswali. Jibu lake jibu lake ni kwamba haifai kuswali ndani hapa. Lakini silo jibu alikuwa nalo Sayyidina Umar. Sayyidina Umar alikuwa na jibu la article katika articles ambazo Bwana Mtume Muhammad ameziandika katika Wathiqatul Madina, la kwamba anna lilyahudi dinuhum wa lilmuslimina dinuhum, Mayahudi watakuwa na dini yao na Waislamu wana dini yao. Muda bado hawajakubaliana na mimi kwamba ni Rasulullah, kwa sababu Qur'ani yatuambia la ikraha fi din, hakuna kulazimishana katika dini. Alieleza vipi jibu hilo alipoulizwa, mbona umeswali nje ya kanisa na wakati ulipokuwa wataka kuswali ulikuwa waweza kutengewa sehemu ukatahirishiwa ukaswali? Sema la, nilifanya hivyo kwa sababu kusije wakati ukafika Waislamu wakasema huna salla Umar, hapa Umar aliswali. Kwa hivyo ikiwa hapa Umar aliswali, kufanyaje? Kujengwe msikiti. Taib, liliyoko ni kanisa, kutawezekana msikiti kujengwa ndani ya kanisa? Haitawezekana. Kwa hivyo litakalofuata ni lipi? Vunjilia mbali watu kanisa lao. Asema sasa kutolitaka hilo lipatikane, wasije wakavunjiwa hawa kanisa lao, ndio mimi nikatoka nje ya kanisa nikaswali, kwa sababu ya kufuata kifungu katika vifungu vilioko katika Wathiqatul Madina, mafundisho ambayo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam aliyaweka ili watu waelewe kwamba kwatakiwa watu waishi katika ardhi hii kwa asilmi, kwa njia ya amani na uridhiano. Watu watakiwa waishi katika ardhi hii kwa njia ya ushirikiano. Pana mambo ambayo kama tulivyotanguliza ya kikabili hayatizami dini, bali ni kila aliyoko katika eneo lile huja likamshambulia jambo kama lile, ikiwa ni wizi ama ikiwa ni vijana wa vipanga watakaojitokeza, hawatonidhuru mimi kwa kuwa naja kuswali, wewe unayekwenda katika kanisa watakuacha, ama watakumdhuru anayekwenda katika kanisa, wewe unayekuja kuswali watakuacha. Si wako tunaoswali na wao ambao wametoka na simu zao wakanyang'anywa nje. Kwa hivyo yale ambayo yahusu jamii ni lazima watu waishi katika ushirikiano ya kuweza kukaa chini na kuyasoma yale ambayo yaendelea na namna gani wataweza kuyatatua. Wathiqatul Madina ilimpatia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam nafasi kubwa ya kuweza kuijenga daula ya Kiislamu na kuipanua na kuvunja nguvu za uadui wa watu wa Makka Makureishi, wakawa hawawezi kumfikia katika mji wa Madina kwa sababu wana ushirikiano kati yake yeye Na wale wote waliokuwa wakiishi ndani ya Madina, sawa wakiwa ni Mayahudi Bani Quraidha, sawa wakiwa ni Wayahudi Bani Nadhir, sawa wakiwa ni Wayahudi Banu Qainuqa. Lakini mwisho wa wathiqatul Madina ulifikia wapi? Insha Allah Taala, walilhadithi baqiya, wakati umetusonga, tutayapata haya insha Allah Taala katika darsa itakayofuata, katika darsa nyingine ya Jumatano nyingine ya unwani hii ya hadha huwa alislamu, HUNU NDIO UISLAMU. Tukimwomba Mwenyezi Mungu atuafikie, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.
هذا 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 هو الإسلام. هذا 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 هو الإسلام.